Wema.
Alhamdulillah. Yeah. Niambie.
Jana tumeshuhudia fainali. Tumeona fainali.
Fainali nzuri, fainali ya viwango, fainali ya mpira, na nimewaona Wydad tofauti nilivyokuwa nikiwatarajia. Wameonyesha upinzani ambao ulikuwa unastahili. Upinzani ambao hata Mamelodi na wenyewe wamechukua ubingwa, lakini naamini wamechukua ubingwa ambao ulikuwa ni ubingwa wa mapambano. Yeah.
Wale wote ni wapinzani wetu kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye klabu bingwa. Vilabu vyetu kuna cha kujifunza kwenye haya mashindano, lakini pia kwenye mchezo wa fainali.
Hatukuwa na timu fainali kwa sababu tulibahatika kuwa na timu ambayo ilianzia kwenye hatua ya robo fainali, lakini kufikia hatua ya fainali hatukuwa tuna mtu yoyote kwa maana ya timu. Lakini sisi funzo letu ilikuwa ni kwa hawa wapinzani wetu. Kwanza ukiangalia Mamelodi ni timu kila mtu akiiona anakuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi. Lakini ukienda kwa Wydad ni timu ambayo ni vigumu kufikiria kwamba ingeweza kutoa upinzani ule kwa Mamelodi. Ni timu ambayo imeshinda nyumbani na imefungwa ugenini, lakini tofauti ilikuwa ni ile bao moja ndio limeitoa Wydad au limefanya Wydad isichukue ubingwa. Lakini ukiangalia Simba wamejiandaje na Wydad, hali walionao sasa hivi, wanapaswa waangalie Wydad kama sehemu ya kipimo chao, kwa sababu kwenye group lao wako nao pamoja. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya timu zetu sisi kujifunza.
Tulistahili kuwa mashabiki bora barani Afrika ama ni kwenye eneo la kubalance na sisi tuonekana hatujatoka kapa?
Tulikuwa tuna mechi ya ufunguzi ya African Football League. Kulikuwa kuna kila sababu ya sisi kuonekana tumefanya vizuri, kwa sababu kama uliona kwenye uzinduzi Simba namna walivyofanya, na lazima CAF watakuwa wameliona hilo. Sio kwamba tumepewa ile tuzo kwa bahati, ile tuzo tumepewa kwa kustahili Tanzania, na nafikiri ni kitu cha kujivunia, kwa sababu mimi naamini Yanga wangepata nafasi pia uzinduzi wa African Football League wangeweza kufanya kama Simba. Tuna timu ambazo zina mashabiki wana nguvu, mashabiki ambao wana uwezo kuonyesha nguvu ya mashabiki. Ile tuzo tumeipata kwa kustahili, na niwapongeze mashabiki wa Simba kwa sababu mpaka upewe tuzo si umejaza watu peke yake. Umejaza watu, umekwenda umeshangilia mpira, umemaliza mechi kwa amani, umerudi nyumbani bila matatizo, hakuna vurugu, hakuna nini. Ndio maana yake hiyo, kwamba wale walikuwa ni mashabiki sahihi wa mpira, mashabiki wa Simba wameonyesha ni mashabiki sahihi wa mpira, ni jambo la kujivunia.
Simba wamefungwa goli 5 na Yanga, wameenda kutoa sare dhidi ya Namungo, lakini pressure imekuwa kubwa kana kwamba wameshapoteza ubingwa wa ligi kuu, wameshapoteza Champions League, wameshapoteza FA. Unadhani shida ni nini?
Shida ni kwa sababu Simba wao kwa wao wanachokonoana. Yaani Simba hawa wanachokonoa maneno kwa hawa na hawa wengine wanachokonoa mambo kwa hawa. Kuna kale kamsemo wasema kuchakurana, yani kama vile kuna vitu viko sehemu na vivuruga vuruga namna hii. Baada ya kufungwa 5 na Yanga, kwanza nafikiri tulishazungumzia sana, lakini Simba kufungwa 5 na Yanga wasimlaumu mtu yoyote, ni kitu ambacho walikihitaji wenyewe kutokana na jinsi walivyokuwa wakienda. Na imeendelea kukumbusha kwamba ulikuwa ukiwaambia Simba timu haichezi vizuri, wanakuambia kwa nini, mbona hatufungwi? Sasa siku wamekuja wamefungwa na kile ambacho walikipata. Baada ya pale kilichokuwa inatakiwa kwanza kukubali kwamba kuna uzembe wameufanya, wanatakiwa watulie, na kama kuna makosa yamo ndani miongoni mwao wao, hata kama kutakuwa kuna sabotage iko miongoni mwao wao, walipaswa watulie, waanze kujipanga upya. Lakini unaonekana paka wanakwenda kucheza na mechi na Namungo, Simba hata wachezaji walionekana walikuwa hawajatulia. Kuna mambo mawili, huenda hawakutulia kwa sababu ya maruerue yale waliyopata, lakini inawezekana hawakutulia kutokana na pressure walikuwa wanaipata kutoka kwa mashabiki wao. Sio nje, hatuwezi kuita nje, tunaita ndani kwa sababu ni ndani ya Simba. Na bahati mbaya wakati Simba inakwenda kupoteza, watu wameitumia kama sehemu ya advantage ya yale majibu ya uchaguzi, kwa sababu inaonekana wale walioshindwa kwenye uchaguzi kama bado hawajakubali, kwa sababu inafungwa timu uwanjani, watu wanasema mangungu. Mimi hata sielewi. Ndio sasa kuona mtu anapigwa ngumi au anapigwa kisigino, si ndio? Alafu anajikuna kichwa. Anasema bana ni mangungu, ni mangungu. Sasa imeingia kwenye siasa na propaganda na vitu ambavyo havina sababu za msingi. Kwa hiyo Simba wanashindwa kujirekebisha kwenye hilo jambo. Lakini ninaamini kwa kipindi hiki ambacho kitakuwa kuna break kidogo, itawasaidia wao kutulia na kujirekebisha wakarudi. Simba hawana timu ya kusema kwamba ni mbaya kiasi haiwezi kugombea ubingwa. Yaani kwamba hawana uwezo wa kugombea ubingwa au hawana uwezo wa kufanya vizuri kwenye Champions League. Wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kama watatulia. Wasipotulia wanaweza kujikuta wanaendelea kupata matokeo kama hayo. Mechi na Namungo mimi niliangalia kipindi cha kwanza walikuwa na kila sababu ya kushinda, kipindi cha pili ndio walikuwa wazuri zaidi, lakini utulivu ulioonekana umeisha. Na Namungo walijiandaa, walijua sasa kama watatangulia dhidi ya Simba, zikibaki dakika 45 pressure kwa Simba itakuwa ni kubwa, kitu ambacho walikiwini na hesabu zilikuwa nzuri na wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba wanachotakiwa watulie, bao 5 zile haziwezi kufutika.
Zitaendelea kubaki ni sehemu ya historia. Yanga alifunga miaka 12 iliyopita, hazijawahi kufutika. Kwa nini ufungwe juzi afu zifutike? Haziwezi kufutika, zitaendelea. Wakae, watulie, wajipange upya, warudi tofauti wakiwa wamerekebisha makosa yao. Mimi ninaamini bado ni timu ambayo ina nafasi ya kuchukua ubingwa, ni timu ambayo ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye Champions League.
Hii ni timu ya watu, ndio maana kila siku maneno, mashabiki wanazungumza, wanachama wanazungumza, uongozi uliokuwa madarakani hauna nafasi kubwa ya kuwapeleka Simba kwenye nchi hadi kwa maneno yao mashabiki. Hawamtaki Muktadha Ali Mangungu, hawamtaki Salim Try Again. Hizi pressure ni muda wao uongozi kutoka hadharani kuzungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu, lakini pia ni muda wa uongozi kutoa tamko kuhusiana na hicho kinachoendelea.
Sasa unajua viongozi watoe tamko kwa ajili ya nani? Yaani wamzungumzie nani? Sababu anayezungumza, unajua wanachama wanaosema, wanachama wote wanaosema ni au ni mashabiki tu. Unazungumzia kuhusiana na wameshindwa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, si ndio? Hili litakalo lifanyike kipindi gani? Si kipindi cha uchaguzi. Waliomchagua Mangungu akashinda ni nani? Sasa mimi sijui kama siwaelewi vile. Maana sio kama waling'ang'anizwa, sio kasema Mangungu tulipewa na serikali. Umeshaelewa? Walimchagua mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi, wakafanya, wakafanikiwa kumpata. Ni kiongozi waliye naye. Wanasema mtoto akinyea mkono hauukati. Yametokea matatizo, wakae watulie, wayarekebishe. Mangungu akiondoka leo haiwezi kuwa solution ya Simba kubadilika. Na wakiona Mangungu anastahili kutoka, kuna uchaguzi unaokuja, wamtoe walete mtu mwingine, nafikiri itakuwa ni rahisi zaidi. Sasa si mnaona hawafai. Wakiona anafaa wamwache, wakiona hawafai wasubiri uchaguzi wachague mtu mwingine. Kama wanaona atakuwa anafaa mzuri wamweke pale ndio awe kiongozi, maisha yaendelee.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.